Pale maiti inapokuwa ni bora kuliko mgonjwa. Naumwa sana rafiki yangu, nimelazwa wiki ya pili sasa, sina pesa kabisa.
Unaumwa nini kaka?
Homa imenibana kweli aisee, na naona pesa za kugharamia matibabu zinaniishia kabisa.
Ningekusaidia, bahati mbaya kuna kiwanja tulipatana na muuzaji majuzi, ndo nataka kesho nikanunue.
Sawa kaka, ila siko vizuri kabisa kipesa, nisaidie walau kidogo ndugu yangu.
Iko hivi, bajeti zote tunazopanga mimi na mke wangu huwa hazivunjwi ndugu yangu. Nimebakiwa na hiyo milioni 5 tu ya kiwanja.
Ukinisaidia hata 200,000 tu inatosha rafiki yangu, nikipona nitakulipa, nitazirudisha.
Hapo itakuwa ngumu kidogo. Na vipi, umejaribu kupigia uongozi wa chama chetu cha wafanyabiashara?
Ndiyo, wamenichangia 30,000 tu.
Anzia hata hivyo bro, get well soon. Alikuwa rafiki yangu mkubwa tulioshibana, tulishirikiana katika mambo mengi sana. Hivyo mimi kama rafiki aliyekuwa zaidi ya ndugu natoa mchango wa milioni 1 kesh.
Chama cha wafanyabiashara tumehuzunishwa sana na taarifa hii. Alikuwa mtu muhimu katika chama chetu, pengo lake halitazibika. Sisi tutagharamia gharama zote za hapa msibani, kuanzia chakula, usafiri hadi mazishi.
Tubadilike kwa kuanza kumthamini mgonjwa kuliko marehemu. Huenda mtu huyo angesaidiwa kwa nguvu kubwa kama inavyoonekana kwenye mazishi, asingefikia hadi kufa. Mungu atuhurumie, tujitafakari sana na tubadilike.